Marko sura 11 na haya ya 24 mpaka 26. Marko sura 11 haya ya 24 mpaka haya ya 26. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo ninawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba munayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Amina. Ninajua ya kwamba wakati ninasoma mara moja unaelewa tunaelekea wapi. Ni deuxième semaine tumemaliza sasa leo tangu tumeanza mafundisho kuhusu msamaha. Juma la kwanza tulikuwa na mwalimu ambaye alituonyesha msamaha na maana yake, na kwa juma hili tumeonyesha niseme sehemu tatu za msamaha. Tulionyesha njia mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kufikia msamaha wa kweli. Ile tumeifanya siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Siku ya ine na siku ya tano tumefundisha habari ya hatari ya kukosa kusamehe. Na leo tutaangalia faida ya kusamehe. Wakati tunasoma ile Injili ya Marko, kama tungeanza kwa mstari wa 20 ya ile sura ya 11, Biblia inaonyesha ya kwamba maneno haya ni Yesu mwenyewe ndiye ameisema, na ameisema kwa wanafunzi wake. Anawaambia, na asubuhi walipokuwa wanapita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ngoka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Anaendelea na kusema, kwa sababu hiyo ninawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, muamini munaipokea, muamini itakuwa ya kwenu. Na kwa mwisho anasema, nanyi msimamapo mko mnataka kusali, mbele ya kuanza ibada, mbele ya kuanza kusali, mbele ya kufanya jambo lolote, msamehe. Na kama mnasamehe wale ambao wamewakosea, Mungu pia atawasamehe. Yale yalikuwa mafundisho makubwa na mafundisho ya msingi ambayo Yesu aliyaonyesha.
akiwa na shabaha ya kuwasaidia wanafunzi kuelewa jinsi ya kutembea pamoja na Mungu. Nataka uelewe ya kwamba kusamehe haiko jambo rahisi, hasa wakati tunaumizwa na jambo ambalo linatupata, wakati tunakuwa na vilonda mumoyo, labda kulingana na matendo au maneno mabaya tunafanyiwa. Lakini tutaelewa ya kwamba neno la msamaha ni neno ambalo limetolewa na Mungu mwenyewe kama amri. Inatolewa kama shurti. Mungu anasema msamehe, njoo na nyie mkuwe mnasamehewa. Msamehe watu, Mungu atawasamehe ninyi. Na kama utaangalia katika maisha ya Wakristo wale wa kanisa la kwanza, neno la msamaha ninaweza kusema ya kwamba iko sawa fondement, iko sawa msingi wa maisha ya Mkristo. Nimesema katika ibada ya kwanza ya kwamba sisi ambao tunapatikana hapa, sisi wote, tangu mkubwa mpaka mdogo, tangu mdogo mpaka mkubwa, vijana kama vile wazazi, sisi sote tuko wenye dhambi waliosamehewa. Lazima tujue ile. Ukijua ya kwamba uko mwenye dhambi aliyepata msamaha wa Mungu, unaweza kujua kusamehe mtu mwingine kama anakukosea. Biblia inaonyesha namna gani tangu Adamu alipokosa katika shamba la Edeni, kuliingia uadui mkubwa kati ya Mungu na mwanadamu. Na ninasoma kitabu cha Mwanzo kwa sura 7 na ya 6, utaona namna gani Mungu anajuta mema, anaregrete kwa kumuumba mwanadamu, kwa sababu anasema ninaona sawa kati ya mwanadamu na mnyama hakuna tofauti hata kidogo, bote ni bamubaya. Lakini ijapokuwa ameona sawa kati ya mtu na mnyama hakuna tofauti, kwa sababu tunatenda sawa wanyama, tunareagire sawa manyama, tunaporomoka sawa wanyama. Lakini Mungu si kwamba tulienda tukamuona tukamwambia tuhurumie ndio alituhurumie. Hapana, alikamata initiative mwenyewe, anasema ijapokuwa tumefarakana na wao vizazi mpaka vizazi. Ndio maana Yohana anaandika, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wewe uko miongoni mwa wale walioharibika, waliochafuka, waliopotea, walioasi Mungu. Naanza na mpaka hata saa hii, kila mara unavunja amri za Mungu, unavunja maagizo ya Mungu, unamuasi Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, Mungu anakurehemu na mimi Mungu ananirehemu. Ndiyo maana tusiwe wepesi kulaumu watu wengine kama wanafanya kosa fulani. Hatutaki kuankuraje makosa, lakini nataka kila mtu aelewe ya kwamba tuko wakosaji tuliopata msamaha, na kwa sababu ya ule msamaha wa Mungu ndiyo maana leo tunaweza kuitwa watoto wa Mungu. Libarikiwe jina la Bwana. Faida ya msamaha Ni nini? Faida ya kusamehe ni nini? Faida ya kwanza ya kusamehe, msamaha tunaoutoa kwa watu inatupatia msamaha wa Mungu. Kadiri tunawaonea watu huruma, kadiri tunasamehe makosa ya watu, kadiri Mungu anasamehe makosa yetu. Hakuna awezaye kuomba rehema kwa Mungu asipojua namna ya kusamehe watu wengine. Wakati tunasamehe, tunafungua mlango wa baraka kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini pia tunafungua mlango wa Mungu kujibu kwa ajili ya maombi yetu, na ile inatusaidia kudumisha uhusiano mzuri kati yetu sisi pamoja na Mungu wetu. Faida ya pili ya kusamehe, kusamehe kunaleta amani ya moyo. Kila mara kama unakosewa, kama mtu anakukosea, kama mtu anakuumiza, anakuletea kidonda ndani ya moyo, anakutesa. Ukisemea mwingine uongo, unamtia kilonda mumoyo. Ukiua mwingine kwa maneno au kwa matendo, unamtia kilonda mumoyo. Ukishuhudia yale ambayo hayako ya kweli juu ya mtu, unamletea kilonda mumoyo. Ukifanya playa mubaya juu ya maisha ya mtu mwingine, unamuingiza kidonda ndani ya moyo. Sasa vile vilonda vyote vinaweza kutoka kwa namna gani? Biblia inasema aliyeumizwa, aliyetendewa jeuri, aliyetendewa kitu kibaya, kadiri angali nayo ndani ya moyo na ndani ya akili kinamsumbua, lakini akijidepase, afanye ile wanaita resilience, mpaka afike kwa hatua ya kusema huyu ambaye amenitendea hii nimemsamehe. Pale pale yule mtu anajipatia amani ya moyo, anajipatia amani ya roho. Wakristo wapendwa, tufanye angalisho, tusiweke vitu vya mingi ndani ya mioyo, tusiweke mabaya tuliyoyatendewa ndani ya moyo. Wakati mwingine yale tunayoyafanyiwa yanaweza kuwa shida, inaweza kutuma hatutaevoliwe, inaweza kutuletea magonjwa, inaweza kutukosesha amani, inaweza kutuletea magumu ndani ya roho. Lakini tukipima kujua kusamehe watu kwa yale ambayo wamekosa mbele yetu, ile inatusaidia, inatuletea amani ya moyo. Chuki ni mzigo mzito, hasira na uchungu ni mzigo mzito, inakuwaka inatesa yule anayeibeba kuliko yule ambaye anachukiwa. Ukibeba mzigo wa chuki, wa uchungu ndani ya roho yako, ule ule mzigo utakutesa wewe mwenyewe kupita yule mtu ambaye unamwekea chuki.
Utakufa na mwenye unachukia anabaki. Kumbe inaomba vile vyote tubivide ndani ya mioyo yetu. Kusamehe kunaondoa ile sumu yote ambayo watu wanakuwa nayo ndani ya mioyo. Ile inatupatia uhuru wa ndani. Ile maumivu ambayo imeingia muda mrefu ndani ya mioyo, katika kusamehe inatoka na inatufanya tunaanza kuishi na furaha. Mungu akujalie neema. Mungu akubariki na akusaidie. Ile unayoichunga ndani ya moyo uitoshe, kusudi huzuni itoke na furaha ipate kuingia. Kusamehe kunazuia mizizi ya uchungu. Ukisoma Waebrania sura 12 mstari wa 15 inasema ya kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote. Ile njoo utakatifu, kusudi shina la mabaya, shina la uchungu lisije likachipuke ndani yetu na likatusumbua, likatutesa. Uchungu ukiota ndani ya moyo unaleta migawanyiko. Ile migawanyiko inaweza ikaharibu familia, inaweza ikavunje kanisa. Lakini kusamehe kunaponya, kusamehe kunaunganisha watu, kunafanya wale waliotengana wanarudia fasi moja. Nimesema katika ibada ya kwanza ya kwamba Wakristo kuna vitu vimoya tutapima kuwa tunaviepuka, kuwa tunavikimbia. Tusiwe tunaweka na kuchunga mambo mabaya ndani ya mioyo. Kwa siku hizi ni sawa shetani hatembelee watu kwa zile zambi kubwa kubwa, lakini anatutega mwa bule zambi budogo budogo, kakitu kadogo tu unakazarau, lakini kanakuletea shida kabambi. Unaweza kuwa mwanaume au mwanamke, unaweza kuwa kijana mnyumba, unaweza kuwa baba au mama, lakini sababu wamekukwaza tu kidogo na unamaliza hata siku mbili haukule chakula, siku mbili hausemi. Chez les mariés c'est encore plus pire. Kuna watu kama ni mwanamke akisirika sana, au anahamia mkitanda ya watoto, au anahamia msalo, na kuna wenye watabakia wako mnyumba moya, chambre moya, kitanda kimoya, lakini unakutana mmoja anaelekea huku, mwingine anaelekea huku. Mtajiua bure, mutajitesa bure. Mkijenga juu ya msamaha, Mungu ataondoa ile uchungu yote ndani ya mioyo, atawaunganisha na mtatembea vizuri. Wakristo, ninakumbuka hata watoto wengi ukimkemea zaidi hawa bafie leo, ukimwambia hii njia ni ya mubaya, ukitembea hivi hauta, anakuambia na chakula yenu mimi naacha. Sasa unakatala chakula, unakomesha nani? Kwanza akikatala siku moja, mumuongezee tatu, muone kama hata iiba. Uko baba hauwezi tena sema mumu wako, uko mama hauwezi tena kuambia mtoto mwenye ulizalaka. Ukimwambia na mimi natoka, mimi naenda kwa shangazi, Utoke na kwa shangazi uende kama Rwanda au Burundi, umalize yako miaka, hakuna mtu ataenda kutafuta. Mwenzetu mwana mpotevu aliendaka, salishindiwa kwenye alienda, ye peke na ndio alijirudishaka. Shetani anatutega kumu vitu budogo budogo. Saa moja mwenzako anafanya kaerere kadogo bila kuitaka, bila kuipenda, labda amepitiwa, lakini wewe unaikamata inageuka kuwa problem na inaweza kutuma unaanza kuwa unashinda unakulia mrestora. Enda amo tu, zitaishi, utarudia mnyumba. Hakuna mwanaume mwenye hawezi sema mumwaki. Hakuna mwanamke mwenye hawezi kutomboka mumwaki. Hauwezi kuzala watoto lakini hautabambiaka. Lakini pia si kwamba pia sababu tuko watoto hatuna akili. Kama tukiona wazazi wanafanya vya mubaya, hatuwezi kuwaambia hivi habiko tena vya miaka yenu. Unakutana baba na mama bako banazozana mbele ya fie wao wa miaka 17. Bazazi kama hamsikiake mwenye haya. Na ile inapunguza nguvu ya kiroho, inapunguza nguvu ya kanisa. Bazamani na baleo bako tofauti. Bazamani labda baba na mama bangegombania mshambure yabo, bangezozania mshambure yabo na habitafika msalo. Lakini baleo kidogo tu banalalamika, alerte ya dunia yote, na batoto wenye wako mnyumba wanasema ehe, kule nyumba inalungula. Finalement tunaharibisha na zamiri ya watoto, tunaharibisha na maisha yetu sisi wenyewe. Kesho binahamia na kubajirani. Mungu atusaidie, atuondolee uchungu. Paulo akaambia Waefeso, uchungu wote na ghadhabu na hasira na matukano na makelele na mambo yote ya kila mabaya yote ya kila namna yasitajwe kwenu, yasitajwe miongoni mwenu. Kuna tabia ambazo zimeingia katika maisha ya Wakristo ambazo haziko zetu, zimetoka hatujui wapi, lakini zinatudomine, na hizi zinafanya kwamba maisha ya watu inagawanyika, familia zinagawanyika, huduma zinagawanyika. Leo kwa mfano mmakorali, ukiwa mwimbaji mzuri, nani akushauri? Si kushauri inatoka, baki kupatia reproche. Mlomo kama ilikuwa ya kidogo unaipandisha inakuwa yapata hapa, na unaweza kumaliza hata juma hausemi, hauimbe. Bakikwambia imbisha tena, anasema simuimbishe. Atona katala kuimbisha, siku utakufa unawaza korali itazimika kwanza, na utakufa mbio sababu ya ile kiburi. Unajua vya Mungu vinakuwaka hai. Mumoya akitoka, Mungu analeta 10 ya zaidi ya ile ya ule mwenye alitoka, inamramplace. Mjue ya kwamba Mungu ametuweka duniani, akatuweka pamoja na wanadamu wenzetu. Kazi ya wenzetu ni kutunyorosha, ni kutusaidia. Batu bawili, batatu, baine bakikwambia hii tabia uko nayo ni ya mubaya, usingoye Mungu akuyesema, directement corriger. Ina maana ya kwamba Mungu ameona ya kwamba kwenye unaelekea huko kwa bien, lazima bakunyoroshe, na wenye watakunyorosha ni wanadamu benzako. Na batu bakitaka kukunyorosha, hapana kukasirika, hapana kuvimba. Inaomba hata kama wewe ndio mwenye wangekuwa wameumiza, inaomba roho ya msamaha ifike, sababu ukikosa roho ya msamaha utakosa amani ya wewe peke, mwili yako itakosa amani, roho yako itakosa amani, maisha yako itakosa amani, na kwa mwisho unaweza ukaanguke katika mtego wa Ibilisi. Faida ya ine, Faida ya ine ya kusamaha, kusamehe kunaweka mtu huru kiroho. Kifaransa ningelisema le pardon libere. Ukihurumia unajilibere we peke na unalibere mwenye ulikuwa ulishafunga. Sijui kama ninajieleza mzuri. Kusamehe, kuhurumia kuna kuweka huru we peke na kunaweka huru yule ambaye ulichungia roho mubaya, yule ambaye ulikasirikia, yule ambaye ulisikilia uchungu, yule ambaye umesikilia ghadhabu. Yesu kwa msamaha, kwa msalaba alikuwa mumateso, lakini uangalie hali yake, uangalie maneno yake. Wakati wanampiga mkono wanatia misumari, na ingine mkono wanaweka misumari, na migulu wanaweka misumari, na kichwa wanaweka taji ya miiba. Hakusema Mungu, ona gisi bananitesa, ubaue. Lakini neno lilitoka moyo wake likasema, Baba uwasamehe, kwa maana hawa hawajui walitendalo. Hakuna mtu mwenye iko na akili mzuri mwenye anaweza kukuvuruga roho ya mwingine. Na ndio maana tuwe tunasamehe watu bandugu. Ukiona mtu saa yote ni kuumiza wengine, muwe mnamsamehe ule mtu, haiko ye peke. Saa moya ana mapepo, saa moya ni mjumbe wa Ibilisi, saa moya shetani anamuitilize kusudi akubomole, akutoshe mlengo. Batu wengine tunaweza kubakimbia, ile haiko la shete, lakini ni hekima kutoka kwa Mungu, sababu hakuna mtu mwenye iko na akili ataenda ibe kwangu, ataenda alete kama ni kisu au mpanga akukate mgulu, na akili yake inatumika mzuri. Yesu yeye saliona ile akasema, hawa watu hawako sawa, bangejua kama nilikuya juu ya kubakomboa habangetia migulu yangu misumari, habangenitia taji la miiba, habangenikunywisha sifongo, sababu habayui vyenye bakuamo. Acha nibasaidie. Anasema, Baba uwasamehe, kwa maana hawa hawajui walitendalo. Sasa kusema ile neno lenye lilikuwa la mwisho nyuma ya lile ilikuwa kusema, Baba, roho yangu ninaiweka mikononi mwako. Na sasa alimaliza kusema vile, akakata roho, giza ikaingia mdunia, lakini omwe akamaliza kazi. Mungu atubariki, wabariki maneno haya. Bandugu, tujue kusameheana, tujue kusameheana wa Kristo. Benye tunaishi nabo habako wa malaika, benye tunaishi nabo ni wanadamu. Shetani anaweza kuwapitia bila kutaka na batakuumiza, lakini wasamehe, hawajui walitendalo. Tusimame tuombee wale wanatutesa, lakini zaidi tuombe Mungu atupatie roho ya msamaha, roho ya kuhurumia wengine, kwa sababu katika kuwahurumia wengine tunapata faida nyingi. Katika kuwasamehe wengine tunafungua maisha yao na tunajifungua. Mzee Bachoke, fike hapa uombee taifa la Mungu. Mungu atupatie roho ya kusamehe, na Mungu atupatie uamsho, atupatie ufunuo wa kuona mabaya bila kuweka kwa consideration, bali kujua kuwachukulia wale ambao wanatusumbua na kutulemea.
Baba yetu uliye mbinguni, tunakuwa mbele zako mchana wa leo baada ya kusikia maneno yako ya uzima. Unataka kanisa litembee katika mapenzi yako Bwana, na kama tunasimama mbele zako Bwana, utumbie roho ya kusamehe na roho ya kuomba msamaha Ili siku moja tukuone wewe Baba Mungu wa mbinguni. Hawa wote ambao wamesimama pamoja na sisi, tunaomba utupe roho ya kusamehe na utupe roho Baba wa milele ya kusamehe, ili siku moja tukuone Bwana. Neno lako linasema tusiposamehe wenzetu, na wewe Baba wa mbinguni hautatusamehe. Ndiyo maana Bwana, badala ya kusikia maneno yako, kama vile Paulo anasema ya kwamba tunayaweza yote katika wewe ututiaye nguvu. Utupe nguvu Bwana, utusaidie tutembee kama iliyo mapenzi yako. Ondoa roho ya kujivuna, ondoa roho ya kujikinai. Kila mmoja muone ndugu yake kama yeye mwenyewe Bwana. Ondoa hali ya kutetana, tupendane sisi kwa sisi, na zaidi ya yote Bwana tusameheane Bwana. Ninajua hii haiwezi kutokana na mwanadamu, inatokana na wewe ambaye unalipenda kanisa. Saidia wa baba na wa mama, saidia vijana wetu, hii roho mbaya itoke na Roho Mtakatifu aingie ndani yetu ili afanye kazi. Bwana, ninakushukuru kwa sababu utaifanya, maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shangilia Bwana kwa makofi sababu unapokea chakula. Amen, amen.